Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein, na wakati huu mjadala wetu ni juu ya mataifa ya magharibi kulianzisha tena suala la nyuklia la nchini Iran licha ya rais wa Marekani baada ya kurusha makombora yake ya Bunker Buster kwa kutumia ndege za B-2 kusema kwamba nyuklia nchini Iran kwisha kabisa, na ni mpango ambao waliupanga na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye pia alikiri sasa hawatasumbuliwa tena na suala la nyuklia la Iran. Lakini wakati huu bado kumekuwa na hofu dhidi ya Iran. Ni nini ambacho kinaendelea? Endelea kuwa nami uweze kufahamu mengi ambayo yanajiri kuhusu suala la nyuklia la nchini Iran. Siku za hivi karibuni, rais wa Marekani aliandika katika ukurasa wake wa Truth Social akisema kwamba ikiwa Iran itaamua kurudi tena katika mpango wake wa nyuklia, basi atarudisha mashambulizi. Wakati huo huo, Iran imesema haiogopi wala haina hofu juu ya kushambuliwa na ipo tayari kwa ajili ya mapambano kwa mara nyingine tena. Wakati wa vita vya siku 12 baina ya Israeli pamoja na Iran, ambapo Israeli iliamua kufanya mashambulizi makubwa katika vinu vya nyuklia vya Iran huku ikiomba msaada wa makombora ya Bunker Buster ambayo yanazalishwa nchini Marekani, na kwa kutumia ndege za B-2 Marekani ilitimiza ahadi yake ya kuisaidia Israel katika kufanya mashambulizi ya vinu vya nyuklia vya Iran. Hatimaye baada ya vita vya siku 12, Marekani ilishambulia vituo vya nyuklia vya Iran ikiwa ni pamoja na Natanz, Fordow pamoja na Isfahan, lakini mashambulizi hayo yalionekana kuwa ni makubwa mno, na Marekani ilikuja kuuaminisha ulimwengu kwamba Iran haitakuwa tena na kuzalisha nyuklia wala kurutubisha uranium. Lakini wakati huu kumekuwa na sintofahamu juu ya mashambulizi yaliyofanywa na Marekani baada ya vyombo vya habari vya nchini Marekani kutangaza kwamba kumekuwa na wasiwasi juu ya ripoti mpya za suala la nyuklia baada ya Marekani kufanya mashambulizi hayo. Ripoti mpya za vyombo vya habari nchini Marekani zilinukuu tathmini ya kijasusi zimetia shaka juu ya matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba mashambulizi ya kijeshi ya Washington mwezi uliopita yalifuta mpango wa nyuklia wa Iran. Magazeti kama vile Washington Post na NBC News yameripoti kuwa maafisa wa Marekani walikuwa wakisema kwamba ni moja tu kati ya vituo vitatu vya nyuklia vya Iran, kituo cha Fordow kilicholengwa na Marekani ndicho kimeharibiwa. Ripoti ya The Post iliyotolewa Ijumaa ya wiki iliyopita ilizua maswali juu ya kama vijiti vilivyotumika kurutubisha uranium katika kiwango cha kina cha Fordow viliharibiwa ama vilisogezwa kabla ya shambulizi hilo. Hatuwezi kusema kuwa ilifutiliwa mbali, afisa mmoja ambaye hakutambuliwa aliliambia gazeti hilo akirejelea mpango wa nyuklia wa Iran. Trump alisisitiza kuwa mashambulizi hayo ya Marekani yalikuwa ya mafanikio ya kustaajabisha, akikashifu ripoti zozote zinazohoji kiwango cha uharibifu waliosababishia mpango wa nyuklia wa Iran. Tathmini ya awali ya kijasusi ya Marekani iliyofichuliwa kwa vyombo kadhaa vya habari baada ya shambulizi hilo mwezi uliopita ilisema mashambulizi hayo yameshindwa kuharibu vipengele muhimu vya mpango wa nyuklia wa Iran na kuchelewesha kazi yake kwa miezi kadhaa. Marekani iliamini kwamba Iran itarudi katika mpango wa nyuklia kwa miaka mingi ijayo, lakini wakati huu ni kwamba ripoti zinaeleza Iran huenda miezi michache inayokuja ikaendeleza urutubishaji wa uranium. Lakini wakati ambapo rais wa Marekani hataki kuonekana kama mtu aliyetia aibu taifa lake, kama alivyosema Antony Blinken, waziri wa mambo ya kigeni wa zamani wa Marekani katika utawala uliopita wa Joe Biden, sasa anayatumia mataifa ya magharibi, mataifa matatu ya Ujerumani, Ufaransa pamoja na Uingereza kuhakikisha kwamba sasa wanalivalia njuga suala la nyuklia la Iran. Mataifa hayo yamepanga kufanya mazungumzo na Iran mwezi huu, lakini mazungumzo hayo, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran, Iran ipo tayari kwa mazungumzo hayo, lakini moja kati ya masharti yake ni kwamba suala la kurutubisha uranium lisiguswe wala lisilizungumziwe katika mazungumzo hayo. Lakini pia wakati huu inaonekana Urusi pamoja na Uchina ambazo ni mataifa swahiba na Iran yameamua pia kuingilia kati suala hilo, na wakati huu mataifa hayo yameamua kufanya mkutano rasmi kati yao pamoja na Iran.
Mazungumzo ambayo yatafanyika siku ya kesho Jumanne ni mazungumzo ambayo yataangazia suala la nyuklia na wataweka mikakati juu ya Iran juu ya namna ya kukabiliana na mazungumzo yatakayofanyika kati yao pamoja na E3. Lakini pia suala hili linaonekana kwamba limekuwa ni pigo kwa mataifa ya Magharibi pamoja na Israel ambayo yaliamini sasa Iran haitoweza kuwa taifa la kinyuklia. Iran sasa inaamua pia kuachana na ushirika na IAEA, wakala wa nishati ya nyuklia ulimwenguni, na inatishia kujitoa katika NPT. Iran imesema kwamba kumekuwa na ubaguzi katika uzalishaji, kwani yapo mataifa ambayo yanarutubisha uranium na wala hayakumbani na mkono wa Magharibi, lakini Iran imekuwa ikikumbana na mkono wa watu wa Magharibi kutokana na kwamba imekuwa ikionekana ni tishio katika eneo la Mashariki ya Kati. Mataifa ya Magharibi bado yanatamani kuendelea kutawala katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, na huku China pamoja na Urusi nazo pia zikiona kuna haja ya kuweka mguu sawa kwa ajili ya kuhakikisha eneo hilo linakuwa himaya ya BRICS, hasa ikizingatiwa kwamba Iran ni mwanachama wa BRICS. Sasa wanaamua kwenda kuweka mikakati mizito kuona kwamba mataifa ya Magharibi hayawezi yakaigusa tena Iran, wala Iran isikubali kupiga magoti mbele yao. Hili pia limezungumzwa na Rais Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, akisema kwamba sasa Iran itahakikisha inasimama katika kile inachokiamini kwamba itazalisha na kurutubisha uranium kama kawaida na kamwe haitokubaliana na kuachana na mpango huo. Mtazamaji wa The World News, moja kati ya sababu ambayo Bwana Donald Trump hataki Iran irutubishe uranium ni kile ambacho anakiona kwamba atakosa ufalme katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Ikumbukwe Marekani inayatumia baadhi ya mataifa kutengeneza ufalme wake katika eneo la Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na mataifa pia ya Magharibi, lakini pia Israel ni ngome ya Marekani ambayo inatetea eneo hilo la Mashariki ya Kati. Israel ni taifa dogo, lakini limeendelea kiteknolojia kutokana na msaada mkubwa inayopata kutoka kwa Marekani. Lakini ameibuka mataifa kama vile Iran ambayo wakati huu yana silaha na teknolojia za hali ya juu, na kupitia urutubishaji wa uranium na vituo vyake vya nyuklia inazidi kuendelea katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, za kisiasa na maeneo mengine mengi ambayo watu wa Magharibi hawakutaraji kama Iran ya miaka iliyopita ingekuwa Iran ya sasa. Iran ya sasa inasema inaweza kupambana na taifa lolote katika mataifa ya Magharibi, lakini pia Iran ambayo ina makombora ya masafa marefu, inayo makombora ambayo pia yanatajwa huenda yanaweza kafika katika baadhi ya mataifa ya Magharibi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.